Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Wakati timu ya soka ya Simba ikichukua ubingwa siku ya jana dhidi ya Coastal Union ya Tanga, ambapo Simba waliweza kubahatika kupata ushindi wa bao 2-0 mbele ya Coastal Union ya Tanga ambao wana hatihati ya kushuka daraja. Basi ifahamike Simba mabao yao yaliweza kupatikana dakika 14 na 24 kupitia kwa Chris Kope Mutshimba Mugalu akifunga bao la 13 katika Ligi Kuu Tanzania Bara, na bao la pili lilipatikana kwa mchezaji John Bocco Adebayo, ambapo John Bocco Adebayo kwa upande wake amefunga bao la 15 na ndiye kinara kwa wapachika mabao katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Siku hiyo haya jana tukiweza kumshuhudia mchezaji mzee wa kukera Bernard Morrison hakuweza kuwepo sehemu ya kikosi cha Simba Sports Club ambacho kiliweza kupata nafasi ya kucheza dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Ukiangalia ni mchezaji muhimu, mchezaji tegemeo, na tuweza kushuhudia taarifa kutoka kwa Patrick Rweyemamu. Huyu ni meneja wa klabu ya soka ya Simba, aliweza kusema kwamba mchezaji huyo hataukosa mchezo kutokana na sababu za kuwa na matatizo ya kifamilia. Na ikumbukwe tumeweza kupita pita katika kurasa nyingi za Instagram, tumeweza kukutana na kurasa hii ya Yanga Sports Club. Daima mbele mwiko nyuma, inasema hivi: kimeumana. Imefahamika kuwa mchezaji Bernard Morrison ametolewa kambini baada ya uongozi wake kushindwa kumlipa pesa zake za usajili ambazo alikuwa anadai timu yake. Pia inaelezwa Morrison aliomba kuongezewa mshahara kutokana na kiwango chake kuwa kizuri na kuwa msaada mkubwa ndani ya timu hiyo. Huenda Simba wakavunja mkataba na Bernard Morrison. Kwa nini jamaa anadai pesa kwa kufosi? Naam, hii ndiyo majibu ya CAS. Anataka afe na chake mapema. Ni ujumbe mzito kutoka katika akaunti ya Instagram ya Yanga Daima Mbele, wakijaribu kuongelea swala la mchezaji Bernard Morrison kutokucheza mchezo wa jana dhidi ya Coastal Union. Lakini tukiangalia kwa undani zaidi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, taarifa zinasema kwamba mchezaji huyo ana matatizo ya kifamilia. Sasa baada ya Simba Sports Club kutoa ubingwa, tumeweza kumshuhudia Bernard Morrison kwa upande wake, na yeye ameweza kutoa ya moyoni. Cha kwanza ameweza kuwafunga midomo wale wanaosema kwamba ameondoka katika klabu ya soka ya Simba kwa kudai. Vile vile ameweza kuwafunga midomo wale wote wanaosema kwamba Bernard Morrison na Simba Sports Club kwamba watapokonywa pointi na Yanga watatangazwa kuwa mabingwa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Bernard Morrison ameweza kusema hivi. Kwanza ameposti picha akiwa na marafiki zake wengi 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 wao wakiwa wamevalia jezi za Simba, na kisha Bernard Morrison kwa chini akaandika caption moja ya kibabe. Caption ya Morrison inasema hivi: "Celebrating the championship with the family. Congrats to all Simba Sports family", akimaanisha kwamba anasherekea ubingwa wa Simba Sports Club na familia yake. Anawapongeza wana Simba wote, yani familia ya Simba Sports Club kwa ujumla, ni wachezaji, mashabiki, viongozi wa benchi la ufundi na viongozi wa klabu ya soka ya Simba, tukianzia Mo Dewji. Kwa hiyo kwa upande mwingine Morrison yanaongelewa yote ni uongo kwa upande wa Morrison. Kwa hiyo kwa upande mwingine Morrison ana maisha mazuri na Simba Sports Club na anafurahia namna lolote litakalokwenda kutokea kule CAS, kwa sababu yeye bado ni mchezaji wa Simba na anaamini Simba ni miongoni mwa timu bora kwa sasa. Huyo ni Bernard Morrison, mzee wa kukera, ameweza kufunguka maneno hayo. Vile vile Morrison ameweza kusema bado ana uchungu na mechi ya Yanga Sports Club kwa sababu waliweza kufungwa kwa bao 1-0 mchezo wa kwanza ile tarehe 3 ya mwezi wa 7 2021, na sasa hasira zao wameweza kuzihamishia katika mchezo wa tarehe 25 ambapo Simba watakuwa wanacheza mchezo wa fainali dhidi ya timu ya soka ya Yanga katika mkoa wa kule Kigoma. Na Morrison ameweza kutangaza vita na kusema kwamba mechi hiyo itakuwa ngumu sana kwa upande wa Yanga, wajipange kwa sababu waliweza kumuumiza Simba na hawatokubali tena kuumizwa mbele ya Simba Sports Club na kuwaumiza mashabiki wa Simba Sports Club. Hebu dondosha maoni yako kwa kile ambacho amekisema Morrison kwamba anashabikia ubingwa na familia ya Simba na yale yote yanaongelewa kutoka kwa mashabiki wa Yanga. Wewe unaongelea vipi? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.